Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo ni moto, mambo ni fire. Tunakumbuka kuhusiana na Director Kenny aliyetoka Wasafi na akawa kimya, watu wakaanza kuzusha story tofauti tofauti. Mwijaku alisema kwamba ametoka pale ni kwa sababu Diamond Platnumz alitembea na mke wake. Wengine akasema bwana alitoka pale kwa sababu alikula pesa ya kampuni pasipo kumshirikisha Diamond Platnumz. Wengine wanasema kwamba alitoka pale kwa sababu jamaa alianza kuwa na kiburi. Kila mmoja alizungumza lake. Sasa Kenny of course baada ya kutoka pale alikaa kimya sana. Hakutaka kabisa kujishughulisha na mambo ya mitandaoni. Alikaa kimya, alikaa kimya. Watu wengine wakaanza kusema bwana sasa hivi ameanza kushoot matangazo. Wengine wakaanza kusema anaanza sijui sasa hivi ameanza kufanya nini. Wengine wakaanza kusema kwamba sasa hivi anataka jamaa aanze kushoot movie na vitu kama vile. Sasa tunafahamu Marioo pamoja na Harmonize wameweza kutoa ngoma yao ambayo inaitwa Naogopa, na ile ngoma ni audio, inafanya vizuri sana, inafanya vizuri mno. Sasa hivi Harmonize bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuthibitisha kwamba bwana walikuwa location siku ya jana usiku, na anasema kwamba video tayari imekamilika, video done. So akawauliza tu mashabiki kwamba mnataka hiyo video itoke lini. Sasa cha kusurprise watu wengi sana tunasema wameshangazwa nacho. Watu wow, hey, nini hiki? Unajua zile ni baada ya kuona kwamba video hiyo bwana ambaye kaweza kuishoot ni Director Kenny. Ni Director Kenny. Kenny bwana kwa mara ya kwanza ameonekana kushoot video kutoka kwake Harmonize toka jamaa Harmonize atoke Wasafi. Toka Harmonize atoke Wasafi kwa mara nyingine tena Kenny ameweza kushuti video yake. Na Harmonize aliwahi kusema kwamba Director Kenny alimtafuta yeye. Yaani Harmonize ndo alimtafuta Director Kenny kwa sababu Harmonize ndo aliyeanzisha ule ufunguzi wa Zoom Production. So akamtafuta Director Kenny na akaja akamweka pale, unaona, na vifaa tofauti tofauti Harmonize anadai alivinunua kwenye ile Zoom Production. So baada tu ya kutoka jamaa ndo akawa amejiondoa kwenye ile, akawa amejiondoa kwenye hisa ya Zoom Production. Lakini jamaa Harmonize anadai yeye ndo aliyeanzisha, aliyeleta wazo, akanunua vifaa na nini. So Diamond Platnumz ali support tu, lakini hata huyu director pia Harmonize ndo aliyemtafuta. Kwa wanafahamiana, na Harmonize anadai kwamba kipindi anataka kutoka Kenny alimfuata akamwambia, brother, vipi sasa? Akasema hapana, kama uko comfortable kufanya kazi na huyo mwamba, fanya naye kiroho safi, yani usiwe, yani usizani mimi nitakuchukia, usizani nini sijui nini, unajua zile. So Kenny alimfuata Harmonize na wakazungumza kwamba vipi sasa mwanangu, wewe ndio ulileta hapa ndugu yangu. So lakini Harmonize alimpa baraka zote akamwambia fanya kazi. So jamaa ametoka, anaona amejiunga tena na Harmonize kwa sababu huyu ndo mtu ambaye alimtafuta. Kwa nadhani connection ya mawasiliano ilikuwepo na ndo hivyo sasa. Jamani, video imeweza kushutiwa na Kenny. So tuone maajabu tena kwenye hii video. Nadhani video itakuwa ni chupa kali sana na video itakuwa ni nzuri balaa balaa balaa. So Harmonize ameweza kusema kwamba usimwambie mtu kwamba tulikuwa on set last night with my brothers. Anasema kwamba hashtag naogopa video done. Unataka uione lini? Unaona, so hapa akaja akasema kwamba jamani, anasema da jamani, video ya Marioo pamoja na Harmonize ipo tayari na director aliyeshoot ni director Kenny. Kwa sababu kwamba tu bonge moja la video, Zoom Production is back. Wow. Mgasa kwamba Kenny alimkana Harmonize kama hamjui. Sasa kwamba lini alimkataa. Ongea kwamba Kenny karudisha mpira kwa kipa. Kwa sababu kwamba Diamond ana pigo la kupoteza watu wawili muhimu, Kenny pamoja na Rayvanny. Akaja akasema kwamba pigo lipi? Anasema kwamba wewe huoni michupa ya sasa hivi ya Mondi? Kwa sababu kwamba maki hapo kwanza nicheke. Sasa mimi hayo ni mawazo yangu tu.
Kwa sababu kwamba kaangalie machupa ya Mondi utajua ujui. Yaani pale WCB akifa Mondi ndo WCB na kufa, sio hao waliokuja pale na vumbi hadi kwenye kope wakapewa umaarufu na Mondi ndo wewe ukawaona. Kwa sababu kwamba machupa ya 4 ni makali kinoma. Kwa sababu kwamba Kenny kila siku alikuwa kesi za kukopi video zilikuwa ziishi. Hasa kwamba sasa hivi video ya 4 umeiona mdogo wangu, tulia. Kwa sababu kwamba labda Rayvanny lakini sio Kenny, kwa nyimbo zote siku hizi zina na kwamba tunazirekodi kwa TG Omari. Kwa sababu kwamba Harmonize kapania hii ngoma kama yake vile. Kwa sababu mpaka mimi najiuliza kwa nini. Kwa sababu kwamba shobo tu ndo zake hizo, kashirikishwa ila kaifanya kaa yake. Mwingine sasa kwamba mbona kama Harmonize ana makasiriko sana, anasahau kupromoti nyimbo mpya ya wanamuziki ya mwanamuziki wake Killy. Yeye yuko busy na nyimbo ya Marioo kwenye nyimbo mwenyewe, kwamba mwenye nyimbo mwenyewe hajawahi posti. Sasa kwamba mbona kama Harmonize ana makasiriko sana. Okay, amerudia comment. Mwingine akaja akasema kwamba wasanii eti don't tell anyone then who gonna listen. Kwa sababu kwamba Harmonize naye bwana ni msanii au dalali wa nyumba? Jamani. Mwingine akaja akasema kwamba hapo sasa. Kwa sababu kwamba tunangoja chupa kwa hamu kweli kweli, Ken is back. So watu wengi sana wanaonekana walikuwa misha miss Kenny video zake na nini, so nadhani pia atafanya maajabu. Amekaa kimya kwa kipindi kirefu, so asivi karudi, nadhani atafanya maajabu makubwa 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 tena. So tukae tu mkao wa kula, yeah, tukae mkao wa kula na kuweza kuona maajabu ya director Kenny, au sio? So weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.